Wakazi wa kaunti ya Kajiado wanalalamikia kutengwa na serikali ya kaunti wanapopambana na baa la njaa. Takriban Wakenya milioni 4.2 wanakumbwa na baa la njaa nchini katika kaunti 24. Walioathirika zaidi na janga hili ni jamii ya wafugaji. Kiangazi kinazidi kuwasakama wakazi wa kaunti ya Kajiado. Mifugo waliotegemea kama riziki yao imegeuka mizoga. Mmoja wanaoishi kwa majuto ni Alois Kitili. Amewapoteza ng'ombe 50 kutokana na makali ya njaa, hali inayoathiri hata masomo ya wanafunzi.
Nilikuwa na wasichana ngapi secondary? Wawili, mmoja college na wote hajamaliza. Na hizi ng'ombe inakuwa kama ningekuwa ningeuza moja, ningekuwa nauza 70, 60 hivyo hiyo bei, lakini saa hii sina.
Ili kudhibiti kiangazi hiki, kanisa la Free Pentecostal Fellowship limejitolea kuwasaidia kina mama na watoto ambao wameathirika zaidi na kiangazi hicho.
Haitatoshea kila mtu, lakini yale tumeleta, ninajua ya kwamba kuna mtu hatalala njaa siku ya leo.
Tuko hapa kama kanisa, wamama ndio wameathirika sana na watoto, na sisi ndio tumeachwa nyumbani tukiwa hatuna chakula. So leo wale wamama wako hapa, tunashukuru Mungu maana watapata kidogo ambayo itawasaidia kwa siku zijazo.
Viongozi hao wa kidini wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kuangazia zaidi wakazi wa Kajiado vijijini, kwani wanaathirika pakubwa na kiangazi ikilinganishwa na wale wanaoishi mjini.
Set aside a fund especially kwa ajili ya kiangazi kila mwaka, kwa maana inaonekana for the last few years we have been having a normal drought after every now and then, and especially now tunaelekea 2024. Tujui mara nyingi ile mwaka inakuwa na ine inakuwa hatari sana, so hatujui nini itafanyika. So tunaomba serikali ya kwamba at least wasaidie watu wapate maji na wapate vyakula ya kutosha.
Siku ya Ijumaa akiwahutubia wanahabari, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha hakuna Mkenya atakayefariki kutokana na makali ya njaa na hata kuunda jopo kazi litakaloshughulikia baa. Na serikali kuu itashirikiana na wasimamizi wakuu wa kaunti katika